Mheshimiwa Rais, ombi langu muhimu juu ya viongozi wa kidini wasema kweli. Viongozi wa kidini wanaosema kweli, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakitengwa, wanaonekana ni watu wabaya kwa sababu tu wamekemea utekaji. Mheshimiwa Rais, kama unahitaji taifa letu kuliweka sawa, ni kukubali ukweli wowote unaosemwa na viongozi wa dini. Hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu tumeshuhudia kuna watu au vijana wanaojitengeneza kuwabeza viongozi wa dini wanaotamka ukweli. Mheshimiwa Rais, vile vile tunataka tuone kwamba mafisadi wanafilisiwa mali zao, kwa sababu vijana wanaona nchi hii ni kana kwamba inaliwa na watu wachache. Kwa hiyo tunategemea katika awamu yako ya sita, muhula huu wa pili, kuwakomesha mafisadi wanaotumia mali za umma kwa maslahi yao. Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa taifa letu la Tanzania linapitia katika maswali juu ya yuko wapi Polepole. Tunafahamu kwamba huenda bwana huyu Polepole ambaye ni public figure, amekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa ni balozi wa serikali yako, alikuwa akizungumza maneno ya kuwatuhumu watu. Kama katika maneno yake kuna jinai, tunaomba intelijensia yako Mheshimiwa Rais ya kupatikana kwa Polepole akiwa hai au amekufa, na kama yuko hai Mheshimiwa Rais, Polepole apelekwe mahakamani. Polepole apelekwe mahakamani akajibu tuhuma. Kama kuna mtu anamshtaki Polepole akamshtaki, tuone Watanzania Polepole amepelekwa mahakamani kwa kesi inayojulikana. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna taharuki kwenye taifa letu. Kuna watu wanaompenda Polepole hawamjui yuko wapi, na kuna tetesi nyingi ambazo hazijathibitishwa na jeshi la polisi kwamba ni kweli ama ni uongo. Kuna wanaosema ametekwa, kuna wengine wanasema sijui ameuawa. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa Polepole alikuwa ni msaidizi wako na alijiuzulu mwenyewe, kama ana kesi ya kujibu, tunaomba intelijensia yako ya usalama imtafute Polepole, awe hai au amekufa, ili Watanzania wanaompenda wajue. Pamoja na makosa yake, lakini wako Watanzania wanampenda Polepole. Mheshimiwa Rais, katika kuliweka taifa letu sawa, kuliweka taifa letu vizuri, tunaomba kesi ya Tundu Lissu hapo ilipofikia, kama uliona kuna umuhimu wa vijana waliokamatwa na kufunguliwa kesi ya uhaini waachiwe, tunaomba hii kesi ambayo imekwenda zaidi ya miezi 6 ya Tundu Lissu iweze kuondoshwa, Mheshimiwa Rais, ili Tundu Lissu ambaye pia ana wafuasi na pia ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi wanachadema nao wamuone mwenyekiti wao na familia ya Tundu Lissu imuone mume na baba yao. Tutaleta umoja, Mheshimiwa Rais, wa kulifanya taifa letu liwe vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa nini nasema maneno haya mimi kama kijana wako, kijana ambaye niko ndani ya taifa lako? Kwa sababu katiba inayoongoza chama chako, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ina maneno haya. Katiba yako ambayo inakusimamia kama mwenyekiti wa CCM Taifa, katika ibara ya 16 katika katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhulma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na au upendeleo. Mheshimiwa Rais, hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho wewe ni mwenyekiti wetu wa taifa na mimi ninayeongea ni mwanachama wa chama hicho, ambayo inaonyesha kabisa kwamba katika taifa letu kusiwe na dhulma, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na vitisho, kusiwe na uonevu na upendeleo. Mheshimiwa Rais, kuna watu ambao wengine wanaona kuwa CCM ni kana kwamba kuwanyanyasa wengine, wengine kuwaona hawafai kabisa, wanaona wao wapo kwenye neema. Kuna mtu leo ana uwezo wa kumletea ubabe polisi kwa sababu tu yeye ni CCM.
Kwa sababu tu yeye ni CCM, anaona anao uwezo wa kumletea ubabe polisi au kupindisha sheria au kutumia majina ya viongozi. Mheshimiwa Rais, huo ni upendeleo. Lakini ibara ya 17 ya katiba ya CCM inasema kuendelea kupiga vita ukoloni mamboleo, ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wa Watanzania wote bila kujali vyama vyao. Ningeomba sana uwaweke huru viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wawe huru, wafanye shughuli zao za kisiasa na ufanyike utaratibu kwamba ikifika mwaka 2029 washiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na 2030 washiriki uchaguzi mkuu. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Rais, tunaunga mkono hotuba yako ya kusema kwamba utahakikisha kutakuwa na marekebisho ya katiba. Na mimi naongeza, kama kutakuwa na marekebisho ya katiba, basi pia Mheshimiwa Rais, kuwepo na mabadiliko ya katiba kabisa. Nadhani Mheshimiwa Rais tutaweza kufikia malengo. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, wako viongozi wa dini, ili na kunong'oneza hata kama naliongea kwa sauti kubwa, wako viongozi wa dini wapo kwa ajili ya maslahi yao. Na mimi kwa sababu kidogo nina ufahamu kidogo kwenye upande wa dini ya Kiislamu, naomba viongozi wa dini ya Kiislamu mnaotoa matamko, angalieni dhamira zenu. Mnatoa matamko ni kwa ajili ya kupata hela, kwa ajili ya pesa, au mnatoa matamko kweli mnaumia moyoni? Nawakumbusha viongozi wa dini ya Kiislamu, maana wengine mnakaa mbele, kumbe mnataka baadaye mpewe bahasha. Tunawajua, mmevaa kanzu zenu, mmekaa pale na ndevu zenu na kila aina ya vivazi kuonekana nyinyi ni wacha Mungu, lakini mwisho wa siku kumbe mna mipango nyuma ya pazia, yanaitwa matamko pesa. Tunakuombeni, Mungu amekataza. Tunaambiwa Allah is the source of all justice. Huyu Allah ni chanzo cha haki zote. Hayo ni maneno ya Kiislamu, maneno ya upande wa Uislamu. Qur'ani sura ya 10 aya 44 inatajwa kwamba kitendo cha kufanya ufisadi au kuwanyanyasa watu mara nyingi hutokana na binadamu wabaya, kama vile kuwepo kwa roho mbaya, kiburi na kubadilisha haki. Kwa hiyo Allah ameahidi ndugu zetu viongozi wa dini ya Kiislamu ambao mimi pia ni muumini, tumeambiwa the promise of accountability. Allah is aware of all injustice. Mungu anafahamu kila ufisadi unaofanyika duniani. And promise that wrongdoers will be held accountable. Wale watu wabaya wale wanaofanya mambo mabaya duniani watakuja kuhesabiwa. Even if their punishment is delayed, hata kama adhabu zao zitacheleweshwa, kwamba labda wakaacha kuadhibiwa sasa, wewe kiongozi ukawa unaona unayoyafanya uadhibiwi, iko siku utakuja kuadhibiwa. The oppressed, wale ambao wamekandamizwa, on the other end, katika upande mwingine, are promised, wanaahidiwa that kwamba their cries for justice, machozi yao kwa haki, kutafuta haki zao, wakawa wanatokwa na machozi, do not go unheard, hayataacha kusikilizwa. Kwa hiyo viongozi wa dini ambao wakati mwingine mnakuja na matamko, kumbe matamko yenu ni matamko pesa, acheni tabia hizo. Mungu anawaona.